Tuko na boss Sallam SK. Bosi, heshima yako.
Salama kabisa, mambo zaidi.
Ah, kwema kabisa.
Fresh kabisa, mambo yaendaje?
Okay, kwanza tuanze moja kwa moja Bwana Sallam, tuanze na tamasha letu la Wasafi Festival. Watu walikuwa wanasubiria kitu hiki kifanyike na limetangazwa sana. Unahisi watu wa Mtwara watapata kile ambacho walikuwa wanakisikiliza kwenye mitandao?
Eh bwana, kama unaona sasa hivi watu washaanza kupata wanachokihitaji, na sasa hivi actually hata saa 4 haijafika, na unaona jinsi walivyojaa na nje kule foleni unaona ni kubwa sana, na tunajaribu kuangalia watu wote waweze kuingia, waweze kuwagusa ile biashara, kuwaweka mashabiki mbali kabisa. Hilo tumeona tusiliweke kabisa, hiyo tuweze kucheza nao kwa karibu zaidi kabisa.
Hiyo imepitwa na wakati. Bwana Sallam, tuingie nikuulize swali lingine.
Ndio, yeah. Ndio,
Kuna kitu umekuposti leo ukiwa unaongelea umesikitishwa, ila hujamalizia unasikitishwa na nini?
yeah.
Ila ukaingia moja kwa moja kuizungumzia Wasafi Festival. Watu wengi wakaunganisha matukio na tamasha la Fiesta, nitaje labda moja kwa moja kusitishwa. Kabla ya kuongelea hivyo, lakini tuongelee kwamba wewe umejisikiaje kama manager ambao umeshuhudia vitu vinafanyika na of course watu wamepata hasara licha ya kushabikia kwa sababu ya upinzani. Hebu tuzungumzie wewe unajisikiaje kwanza?
Sijasikia taarifa yote, kuna habari limesitishwa na wala silifahamu tamasha lote ambalo linaitwa Fiesta, ambacho nilikuwa nahuzunisha. Ndio maana nasema inafurahisha pia, kwa sababu at the end of the day ni biashara yangu. Kwa hiyo ambayo tumeitengeneza kwa ajili ya mapinduzi ya sanaa. Kwa hiyo nilikuwa inanisikitisha kwa wale ambao watakosa tiketi na inahuzunisha ambao hawatakuwepo kwenye tamasha. Kwa hiyo inafurahisha in case kwa mapinduzi ya burudani ambayo inakuja. Kwa hiyo kuna hilo ambalo unazungumzia tamasha mimi silifahamu na siwezi kutegemea kama wamepata hasara. Kama wamepata hasara pole kwao, na hilo naweza kusema.
Okay, asante. Basi issue nyingine Bwana Sallam, wewe ni manager wa Diamond. Ulipewa dhamana na Diamond ya kwenda kuongea na manager wa Alikiba 7 kuhusiana na issue ya Mofa ya kuja kuwa mdhamini wa Wasafi Festival kama Alikiba alivyosema. Lakini mliingia kwenye makubaliano mkaongea. Hatujajua Mofa amefikia wapi. Hii imekuwaje Bwana Sallam?
Alisema atanirudia, kwa hiyo namsubiri anirudie.
Lakini maongezi yaliendaje?
Maongezi yanaenda vizuri, kwa hiyo alisema atarudi kuja na proposal yake anayotaka. Kwa hiyo nasubiri akirudi sawa.
Okay, la mwisho labda kwa issue ya Wasafi, kuna issue ambayo ilikuwa imezungumziwa sana ya Wasafi, baadhi ya wasanii kuanza kuonyesha upande, na wewe ni manager wa wasanii. Of course najua unaweza kufanya na kazi na msanii yote. Kuna wasanii ambao walijionyesha upande huu. Wewe kama manager, tuache ushabiki. Wewe unazungumziaje issue ya hii wasanii kuonyesha upande fulani wanaosupport, upande fulani wa support?
Sisi hatutoweza kutengeneza upande hata siku moja. Na hata mtu akionyesha upande bado tutamtafuta, tumpe elimu muhimu, tunatengeneza mapinduzi ya burudani. Kwa hicho ndicho kufanya, kwa sababu kuna wakati wanabadilishwa kisaikolojia, wanaweza kupotoshwa. Kwa hiyo hata akibadilishwa, sisi tutamchukua, tutamuokota, tutaenda naye vizuri, kumpa elimu na ajue mapinduzi ya burudani yakoje. Kwa hiyo sisi hatuna matatizo na msanii yoyote. Msanii yoyote anaweza kuapproachiwa na kuperform kwenye Wasafi Festival na akalipwa thamani ambayo atayokubali yeye mwenyewe binafsi.
Yeye ni Wasafi. Kwa hili wewe kama manager, msanii kutoka upande ule ambao hauna usawa na Wasafi kuwa pamoja na Wasafi, wewe unalizungumziaje?
Actually Nandy alikuwa kule, alikuwa peke yake. Kwanza hilo alikuwa elewe. Alafu sisi ni watu ambao tunapenda love. Sisi hatujali upande hata siku moja. Kama mtu anatuchukia sisi tutampenda. Majibu yetu sisi ni kumpenda mtu. Lakini Nandy alikuwa peke yake, na siku ambayo tumetoka baada ya show kulikuwa na after party ambayo iko katika apartment yangu. Kwa hiyo tulimwanika Nandy akaja akashow love ili kumuentertain mwenzetu Mtanzania kuliko kumtenga akae peke yake. Na yeye alikuwa peke yake na sisi tulikuwa group kubwa. Ingekuwa ni sio binadamu ambayo tumwache eti Nandy kwa sababu sijui kwa upande fulani ambao tuendane nao sawa au namna gani. Lakini sisi kufikia nyimbo zetu katika media tofauti haimaanishi watu ambao wanafanya kazi na ile media sisi tuwachukie. Hatuwezi kuwachukia kabisa, na tuta show love. Na ndio maana hata hivyo Nandy alikuwa pale akawa na enjoy, we had fun and that's it.
Surprise anakuja Mr Flavour, right?
No, actually tulikuwa hatujui kama kuna sheria ambayo ya serikali kwa mabadilisha, hakuna tena visa on arrival kwa Nigeria. Kwa hiyo kitu tumekuja kujua dakika ya mwisho, kwa hiyo tumeshindwa. Kwa hiyo Flavour alikuwa ameshindwa kusafiri kwa sababu hiyo. Kwa hiyo hatakuwa Flavour.
Lakini hizi kitu namshuhudia Dar es Salaam.
Most definitely kwa sababu ameshakubali, yeah.
Okay, asante sana boss.
Asante.